Katika kuhakikisha usalama wa watumiaji wa vyombo vya majini unaendelea kuwepo, Wakala wa Huduma ya Meli Tasac imeanza kuwa mdhibiti wa vyombo vyote vya majini ikiwemo vivuko. Hapo awali Tasac haikuwa na uwezo wa kudhibiti vivuko na badala yake waliishia kwenye kushauri na sio kuchukua hatua hata pale ilipobainika kuwa kivuko kina hitilafu. Kufuatia mabadiliko ya sheria ya mwaka 2019 na kanuni zake zilizotoka Desemba 2021, sasa Tasac imepewa jukumu la kudhibiti usalama wa vyombo vyote vya majini ikiwemo vivuko. Akizungumza wakati wa mkutano wa wadau wa usafiri wa majini, mkurugenzi wa Tasac Kaimu Abdi Mkeyenge amesema shirika lake limejipanga kikamilifu kuhakikisha usalama wa watumiaji wa vivuko na mali zao unakuwa kipaumbele.
Leo hapa tumekutana na wadau mbalimbali wa sekta ya usafiri kwa njia ya maji ili kupata fursa ya kueleweshana mabadiliko ya sheria na kanuni mbalimbali zinazotuelekeza kudhibiti vyombo vya majini hususan vyombo vidogo vya kuvusha katika umbali mdogo. Kwa hiyo wadau mbalimbali wameitika wito huu na kutafanywa mawasilisho mbalimbali ambayo yatawaelekeza wao mabadiliko hayo yamegusa maeneo gani. Lakini labda kwa kifupi tu nielezee mabadiliko haya ya sheria ambayo ilikuwa ni mwaka 2019 yalijumuisha sheria ya usafiri majini kwa maana ya the Merchant Shipping Act, yalijumuisha taasisi za serikali kudhibitiwa na shirika la uwakala wa meli Tanzania kwenye ulinzi na usalama wa vyombo. Hivyo basi tumeona ni bora baada ya kanuni zake kutokea mwaka 2021 mwezi Disemba, na sasa tufanye uelewa mpana kwa wadau mbalimbali wanaotumia vivuko hivi. Kwa kusema hivi basi niseme tu kwamba taasisi ya TEMESA imo na yenyewe yenye umiliki wa vyombo mbalimbali vikiwemo vya kuvuka kuanzia Magogoni kwenda Kigamboni, kwa sasa itadhibitiwa kwa 100% kinyume na sheria ambavyo ilikuwa imeelekeza hapo awali kwamba vyombo vya serikali vilikuwa havimo. Lakini tunapozungumzia usalama wa wananchi lakini pamoja na mali zao, tumeona ni bora mabadiliko ya sheria haya yamekuja, na sisi kama wadhibiti wa vyombo tutaweza kufuatilia kwa kina na kwa karibu zaidi usalama wa vyombo hivi ili tuwe tunatoa taarifa za ukaguzi na kuwaelekeza TEMESA kwamba panapotokea marekebisho ya vyombo basi vyombo hivyo virekebishwe ili kulinda usalama wa wananchi wanaotumia vyombo hivi. Kwa kifupi, mkutano wetu umejikita maeneo hayo. Ni mabadiliko ya sheria ambayo yamejumuisha wamiliki wa vyombo wakiwemo serikali na watu binafsi kuendelea kudhibitiwa na shirika la uwakala wa meli Tanzania ili kulinda usalama wa wananchi pamoja na mali zao. Kifupi tu ni kwamba kaguzi zimekuwa zikiendelea na hivi karibuni kama mliona, wapo viongozi wa serikali pia walifika pale, lakini ni kutokana na kaguzi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya mara kwa mara. Wana vivuko vitatu pale, lakini kwa bahati mbaya kivuko cha MV Kazi kilionekana kwamba kina hitilafu nyingi zaidi na hakikuwa salama kuendelea na safari ya majini. Kwa hiyo binafsi pia niwapongeze TEMESA, waliweza kugundua hilo baada ya ripoti yetu, lakini pia vilevile kukisimamisha kivuko kile. Kwa hiyo kwa sasa kimesimama na kinafanyiwa matengenezo, na watakapokamilisha matengenezo hayo basi wakaguzi ambao ni wataalamu kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania watakwenda kufanya ukaguzi tena ili kujiridhisha kwamba chombo kile ni salama kurudi majini.